Hatimaye Diamond Platnumz amefunguka kuhusiana na video iliyosambaa mtandaoni, video viral kabisa ambayo inamuonesha akiwa katika pozi tata na Wema Sepetu. Kuna sehemu Diamond anamshika nywele Wema Sepetu, wanakumbatiana hivi na mapozi mengi ambayo kiukweli yamesababisha povu jingi sana mtandaoni. Amefunguka katika Instagram kwa kuweka video inamuonesha Wema Sepetu akiwa katika ukumbi wa Maisha Club ambapo Rayvanny alikuwa katika Makulusa Challenge, shindano la kucheza Makulusa, wimbo wake huo. So Diamond ameandika, wengi hupenda kuona watu wakiwa wana vita ama uhasimu usio na kichwa wala miguu. Eti utamsikia mtu anasema, dogo, mimi shabiki yako mkubwa na nakukubali sana, ila kitendo cha kumwalika Wema umeniudhi. Kwa hiyo wewe unataka mimi niendelee kuwa na vita ama niwe na vita na Wema ili iweje? Yaani mie nikiwa na vita na Wema, wewe unafaidika nini? Na itanisaidia ama kusaidia nini kwenye sanaa yetu? Huwezi kuwa shabiki yangu alafu unafurahia mie kuendelea kuwa na vita na mtu, tena vita ambayo imeshaisha. Nina familia yangu naipenda na iheshimu na siwezi kuiacha, ila hiyo sio sababu ya kuwa na vita na watu. Na huu ni mfano wa kwanza, mwingine unafuata. Huu sio muda wa kujenga chuki zisizo za msingi, ni wakati wa wasanii kushirikiana na kwa pamoja kufanya kazi na kukuza sanaa zetu kwa ajili ya future ya wadogo zetu na vizazi vyetu vijavyo. Shukran sana madam kwa kuja usiku wa jana. Mwenyezi Mungu akubariki na kujalie kila laheri uliombalo. Je, umeridhika na maelezo ya Diamond Platnumz? Hebu tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi.